Na tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo serikali imetoa wito kwa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa kuhakikisha kuwa wanaunda vikundi vya wafugaji ili kupata urahisi kusaidiwa na kukopesheka pia. Haya yameelezwa na Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Mwigulu Nchemba katika hotuba yake iliyosomwa na Katibu Mkuu wa wizara hiyo Dr. Maria Mashingo katika kilele cha wiki ya unywaji wa maziwa mkoani Njombe. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Hitimisho ya maadhimisho ya wiki ya maziwa iliyobeba kauli mbiu jenga tabia ya kunywa maziwa salama kwa afya na uchumi. Akimwakilisha waziri wa kilimo, uvuvi na mifugo, katibu mkuu wa wizara hiyo anatoa wito kwa wafugaji kuunda vikundi.
Wananchi muungane kwenye vikundi katika ushirika ili iweze kuwasaidia na kuwawezesha kisheria kupambana na matatizo na changamoto zote zinazoikabili tasnia ya maziwa, kwa sababu kufanya kazi moja moja katika tasnia ya maziwa haitasaidia sana, lakini mkijiunga kwenye vikundi kisheria itakuwa ni rahisi sana kutatua matatizo, ni pamoja na usindikaji, ni pamoja na kuwa na mtaji wa kuweza kuwekeza katika tasnia ya maziwa ili kuzalisha maziwa mengi, maziwa ambayo yatakuwa yanapatikana mwaka mzima.
Uzalishaji wa maziwa hapa nchini bado sio mkubwa, hasa ukizingatia idadi ndogo ya ng'ombe wa maziwa ambapo hawazidi 780,000. Bodi ya maziwa nchini TDB inaendelea kuhamasisha wadau kuungana ili kuongeza uzalishaji wa maziwa.
Sana ya bodi ambayo inatakiwa kuifanya kuhakikisha kwamba taarifa hizi za msingi zinawafikia wadau na kuhakikisha vile vile kwamba wadau kwa pamoja wanaweza kuungana na kuweza kutatua changamoto zao.
Wakala wa chakula na dawa TFDA wanatoa wito kwa wasindikaji wa maziwa kufuata sheria, kanuni na taratibu.
Wiki ya maziwa kwetu sisi Mamlaka ya Chakula na Dawa ni fursa muhimu sana na fursa nzuri ya kukutana na wadau mbalimbali ambao wanahusika moja kwa moja na mnyororo wa maziwa. Katika nafasi hii tunakutana na wadau mbalimbali ambao moja kwa moja wanakuwa ndio wazalishaji wa bidhaa ya maziwa. TFDA ni mdhibiti katika swala zima la chakula, ambapo sasa maziwa ni sehemu ya chakula. Kwa hivi tunatoa miongozo mbalimbali namna gani hawa wasindikaji hawa ambao wanataka kuwa na viwanda vya maziwa wafuate taratibu ili kufikia viwanda vyao viweze kusajiliwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa, ili mwisho wa siku chakula ambacho tunakisajili cha maziwa kiwe na ubora na usalama, na hatimaye watumiaji wakitumia wasipate madhara yoyote ya kiafya.
Christopher Philemon, TBC Njombe.